Akasema tena, lakini sio mara nyingi. Tunaweza tukawa tunafanya taadhimu ya mtume kwa staili nyingine.
Kama hujawahi kusikia kuna maulidi mwezi wa Ramadhani, sehemu zipo na maulidi zinafanyika, lakini sio mara nyingi. Tunaweza kuwa tunafanya taadhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa staili nyingine.
Tunamuuliza taadhimu ya mtume kwa staili nyingine ni ipi? Hebu tuambie staili nyingine ya kumwadhimisha mtume swalla sallam ambayo nyinyi mnaitumia mwezi wa Ramadhani. Hili ndiyo tatizo la bid'a. Kuhusu bid'a inabidi uchague moja kati ya mambo mawili, ima uache bid'a usalimike, au ujiingize katika bid'a halafu ubebe gharama zake. Moja katika gharama za bid'a ni kutoeleweka. Moja katika gharama za bid'a ni kurukaruka, ukiguswa huku aruka kule. Nyingine katika gharama za bid'a ni kujigonga. Maneno yako hayanyooki siku zote, saa zote wewe ni mtu wa wasiwasi na kutafuta upenyo, we hunyooki. Huku unasema unamwadhimisha Mtume swalla sallam miezi 11, huku unasema hapana ni mwaka mzima, huku unasema ni ghaliban, huku unasema mwezi wa Ramadhani tunafanya kwa staili nyingine, huku unasema mwezi wa Ramadhani kuna ibadati mbalimbali. Basi ni tabu tupu, usalimiki. Au mtuambie bwana, mwezi wa Ramadhani bwana hatuwezi kutifuka, na sisi katika kumwadhimisha Mtume lazima tuimbe, tucheze, tutifuke. Sasa mwezi wa Ramadhani utatifukaje? Tuambie. Nukta nyingine, kutokana na maelezo aliyoyatoa Sheikh Samiri kule Lushoto, kuna maswali mengi yalizaliwa katika maelezo yake alafu yakaulizwa ambayo yalihitaji majibu. Moja katika maswali hayo ni kuhusu taarifu ya kusherehekea Maulid. Kutokana na ule mkanganyiko uliopo wa maneno yao na maneno yake yule Sheikh Abul Fadhil akasema, maana hawa jamaa jezetu hawa hawana taarifu ya Maulid ambayo ni jami' mani. Taarifu ni fasili au definition. Sasa taarifu ambayo ni jami' mani ni taarifu ambayo inakusanya yale unayoyakusudia kuyaeleza kuhusu kile kitu, inaingiza yote, lakini pia inazuia yale yasiyohusika. Mfano, ukiulizwa wewe nini maana ya gari, sasa ukatakiwa utoe taarifu, gari iingie, visivyo gari visiingie. Ukiulizwa gari maana yake nini, ukasema gari ni chombo chenye matairi, itakuwa kuna vitu vingine vitaingia ambavyo si gari. Sasa shekhe akawaambia, maulidi, kwani huko kusherehekea maulidi huko ni nini huko? Hebu tupeni taarifu yake sisi tujue. Sasa ndugu yetu huyu aliyeteuliwa huyu kuja kutetea, sasa akaja akatuletea taarifu.